Kumwimbia Mungu ni raha, sio raha? Haleluya! Ni wakati mzuri ambao tunaenda kumtolea Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba tuandalie chombo kizuri pale. Wakati chombo kinaandaliwa, naomba uandae sadaka yako nzuri tumtolee Yesu. Haleluya, haleluya. Tumbariki Mungu kwa matoleo. Naomba nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya kuombea matoleo. Makofi kwa ajili ya mchungaji wetu.
Kuomba usimame. Biblia inasema matoleo ni sehemu ya ibada. Ili ibada ikamilike, lazima tutoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wetu, katika jina la Yesu umetukuka toka enzi na enzi. Baba wa neema, Baba wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu mkuu, Mungu unayetujali, Mungu unayetupigania, Mungu unayetutetea, Mungu unayetujaza fadhili zako na upendo wako Mungu. Umefika wakati sasa Bwana wa kukubariki wewe Mungu mtakatifu. Na wewe unasema.
Ongeza makofi tena na vigelegele. Haleluya. Mwambie jirani yako leo hapatoshi. Mwambie leo hapatoshi. Haleluya, haleluya. Bado tunaendelea na uimbaji. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Godfrey. Wakati anakuja mtumishi wa Mungu, naomba makofi na vigelegele kwake Geoffrey. Haleluya. Karibu sana. Haya, leo ni siku ya kumsifu Mungu. Karibu kwa ajili ya nyimbo mbili. Amina, karibuni sana. Nimeambiwa nisiwape nyimbo mbili, yaani tupe muda. Haleluya. Hii inamaanisha ni kwamba kwa Mungu hakuna mipaka. Haleluya. Haleluya. Nimefurahi sana kumwona ndugu yangu jamani. Aone kama tunafanana fanana hivi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tamani kusikia sauti za watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuja kuhudumu madhabahuni hapa. Sichukulii kawaida, naona ni kibali na neema iliyo juu yangu. Haleluya. Napenda kumshukuru pia baba mchungaji na uongozi wote wa kanisa, wameona inastahili kufika mahali hapa na kuhudumu. Nashukuru sana. Mnaweza kupiga makofi kwa ajili ya mchungaji. Amen. Kiukweli tulikuwa tumejiandaa na wimbo ya nyimbo za kuimba, ila tulipokuwa tumekaa pale tukamsikia baba anahubiri, zile listi naona za nyimbo zimebadilika kabisa. Na ndio maana rafiki yangu akasema tunaomba tupe muda, usitupe nyimbo mbili. Yaani kile tulichokuwa kufanya kimebadilika kabisa. Naomba usimame kwa miguu yako kama una nguvu. Na alafu kwa maneno ya kinywa chako mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu tu, inua sauti ya shukrani kwa Mungu, mwambie Mungu asante. Unaweza ukaendelea kumshukuru Mungu tu, wala usisubirie jirani yako aanze. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa vile ulivyo. Natamani nisikie sauti za watu wakimshukuru Mungu huko ndani. Wala usiogope, mshukuru tu Mungu. Hakuna mtu mwingine wa kumshukuru zaidi ya Mungu. Mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu amekutoa kuanzia Januari mpaka Disemba. Mshukuru Mungu, sio kwa akili zako wala sio kwa mchezo wa bahati nasibu, ni Mungu amekuhurumia. Haleluya. Natamani kusikia watu wanamshukuru Mungu. Kwa kweli hatutaendelea mpaka nisikie watu wanamshukuru Mungu huko ndani. Unaweza ukafungua kinywa chako ukamshukuru Mungu. Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa pale ulipotutoa, tunakushukuru kwa hatua ulizotutoa Bwana. Umbali huu tumefika ni wewe Yesu. Tunasema asante.
Mstari wa 8 inasema, lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu, upigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha. Haleluya! Mungu wetu anazo nguvu za kusaidia na ku. Asubuhi ya leo tuko hapa ili Mungu atusaidie. Amen. Asubuhi ya leo tuko hapa ili Mungu atusaidie. Tunamuita Mungu asubuhi ya leo ili atusaidie kwenye maisha yetu. Amen. Huyu ni mfalme Amazia, alikuwa ametumiwa na nabii wa Mungu, amemtumia nabii wa Mungu aende kwa Amazia akamwambie juu ya habari ambayo alikuwa anataka kwenda kuifanya. Amazia alikuwa anataka kwenda kupigana na taifa fulani. Akanunua wanajeshi wengi sana, akiamini kwamba katika hao wanajeshi kuna ushindi ambao anaenda kupata. Lakini Mungu kuna namna alivyokuwa anawaza tofauti na yeye. Akamwambia, sawa, unaweza ukaenda, lakini mimi ndo na maamuzi ya kukufanya ushinde ama ushindwe. Amen. Sasa alichokuwa anataka Mungu ni nini? Ni Amazia amtegemee Mungu na si wale wanajeshi. Tuko asubuhi ya leo hapa kumtaka Mungu kuliko mambo ambayo sisi huwa tunayatanguliza mbele. Amen. Kuliko kazi zetu, kuliko vyeo vyetu, majina yetu. Asubuhi ya leo tunainua jina la Mungu ili Mungu apate kutusaidia. Haleluya. Unaweza kupigia Bwana Yesu makofi mengi asubuhi ya leo. Haleluya. Unaweza kupigia Bwana Yesu tena makofi mengi sana. Kwa sababu tunapomsifu yeye anatusaidia, kwa sababu tunapomsifu yeye anatuwezesha. Haleluya. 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 Yaani maana yangu ni nini? Tunapomuinua Mungu, yeye anatusaidia. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani kusanyiko letu la leo hapa halili tu la bure, ila kuna usaidizi Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yetu, na baada ya hapo maisha yetu yanakwenda kubadilishwa kutokana na usaidizi wa Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Mpigie tena Bwana Yesu makofi mengi. Kwa kuuliza wimbo mmoja tu nibariki. Zaidi nikujue, niwe na amani moyoni mwangu. Zaidi
Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Sijasikia. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana. Penuel Revival Church. Hakuna mtazamaji. Hata sasa. Inuka. Shughuli hii. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mwambie jirani yako uimbaji unaendelea. Haleluya. Jamani, yani hizi sifa hizi kwa kweli mpaka najisikia raha. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako sifa moto. Sifa moto. Bado naendelea kukaribisha waimbaji jamani. Kama wewe ni mwimbaji binafsi ama kwaya imefika, basi hakikisha unaniona, sawa eh? Leo ni siku ya kumsifu Mungu. Haleluya. Haleluya. Tena kuimba wimbo unasema hata hilo litapita. Haleluya. Amen. Hata hilo litapita tu. Mpendwa, usikate tamaa. Hata hilo litapita. Ng'ang'ana na Mungu. Hata hilo litapita tu. Mpendwa, usikate tamaa. Hata hilo litapita. Ng'ang'ana na Mungu. Ni jambo gani linalokusumbua ndugu yangu? Au ni mapito gani unayopitia? Usipoteze amani kwa wanadamu, ingali Mungu anasikia. Jipe tumaini, kuna siku maombi yako yatajibiwa. Futa machozi, inuka, siku yako ya kubarikiwa. Futa machozi, hata hilo litapita tu. Mpendwa, usikate tamaa, hata hilo litapita. Ng'ang'ana na Mungu, hata hilo litapita tu. Mpendwa, usikate tamaa, hata hilo litapita. Ng'ang'ana na Mungu. Ndugu yangu, imekutenga familia, usikate tamaa. Mama yangu, mume amekukimbia, usikate tamaa. Unadaiwa kodi ulikopanga, usikate tamaa. Umetafuta kazi umekosa, endelea kumwamini Mungu. Ndugu yangu, Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Ukimwamini anafanya njia. Hata hilo litapita. Mpendwa, usikate tamaa. Hata hilo Ng'ang'ana, ng'ang'ana, hey, ng'ang'ana, ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mwambie jirani.